Sasa ni nani ambaye mmemchagua atabeba ule mzigo, ile mimba katika nyinyi wanne? Kati ya nyinyi watatu, si ni nyinyi?
Ina maana mzee umejitoa.
Si mmeniomba ushauri?
Ndio nilikuwa natoka.
Sasa mimi umenitia nini hapa?
Nimekuja nilikuwa nikuulize vipi Pendo ametoa ama
Kutoa? Pendo alisema atoe, yeye atazaa.
na mpango basi sali.
Mpango gani tena? Baba, kimekuramba raundi hii.
Karibu.
Asante.
Letea kiti.
Haina haja Timo, sina muda mwingi kukaa hapa. Nataka unisikilize kwa makini. Mbio za nyani huishia jangwani. Umenielewa? Msione kwamba hii kesi you guys are going to be out. Nyinyi nyote mnaohusika katika hii kesi, very soon itakuwa ni funzo kila mahali na kwa wengine wote kule nje. Hiyo ni barua. Next time you see this face of mine, hayatakuwa masuala ya barua. Nitahakikisha nyote serikali imewatia mkononi. Pendo, samahani sana, sitachukua muda mwingi, na kama nilivyokueleza barua hii hapa, yote yatakuwa hapo hapo ndani. Naomba niondoke tafadhali.
Naitwa Pendo. Nilizaliwa katika familia ndogo ya kawaida, lakini maisha hayakutupa nafasi ya furaha ya kudumu. Baada ya kifo cha wazazi wangu, nilibaki mimi kama mzazi wa wadogo zangu. Nilikuwa dada, mama na mlezi, nikiwa bado msichana wa shule.
Kila siku nilijitahidi kuwapeleka shule, kuwalisha na kuwalinda, lakini moyoni nilijua ndoto zangu zilikuwa zimewekwa rehani. Wakati wenzangu walipokuwa wanasoma bila hofu, mimi nilibeba mzigo wa majukumu makubwa kuliko umri wangu. Nilijifunza kuwa haraka. Nilijua maumivu ya kukosa ada, kunyimwa msaada na kukataliwa na wale tuliotarajia watusaidie. Hata marafiki nilioamini walinitupa. Wengine waliniona kama mzigo, wengine wakinifundisha maneno machungu zaidi kuliko njaa ya tumbo. Nilikuwa na ndoto, ndoto kubwa za kusoma na kuwa mtu, lakini nilikuwa pia na udhaifu. Nilitamani upendo, nilitafuta faraja, na hapo ndipo nilikosea. Mapenzi yalinivutia, yakanipa matumaini ya muda, lakini yakanipeleka kwenye njia ya kujiangamiza. Wanaume tofauti walizunguka maishani mwangu, baadhi wakiniahidi msaada, wengine wakitumia urembo wangu kama kisingizio cha tamaa zao. Nilijaribu kupinga, mara nyingine nikakubali. Nilipoona wenzangu wana nafasi nzuri kuliko mimi, nilihisi wivu, huzuni na hata mashaka. Nilihisi sifai, lakini giza halikuishia hapo. Nilidhani nitaweza kushikilia heshima yangu, lakini njaa haijui aibu na umaskini hauna huruma. Charo, kaka yangu, alihitaji msaada. Ada zake za shule, dawa zake, hata chakula chetu cha kila siku, vyote vilihitaji pesa. Nikaona mlango mmoja tu ukifunguka mbele yangu, mlango wa tamaa za watu. Daktari aliyenitazama kama mgonjwa aligeuka kuwa mnunuzi wa maumivu yangu. Chifu tuliyemwamini kama kiongozi alitumia mamlaka yake kunifunga kwenye siri za aibu. Godi, jirani tuliyemheshimu, aligeuka kuwa mtego wa tamaa. Na Timo, rafiki wa karibu, alinisukuma kwenye mduara ule ule. Kila mara nilidhani nitapata suluhisho, lakini badala yake matatizo yalizidi kuongezeka. Nilianza kuamini kwamba mwili wangu ndio tiketi ya maisha. Mazoea yakawa kama mnyororo, yakanifanyia niishi maisha ya siri, ya hofu na ya majuto makubwa. Na kisha ikatokea mimba. Sauti za kila mtu zikaanza kunilaani. Umalaya ndio biashara yako, umejiletea mwenyewe, huna tena heshima. Nilijaribu kujificha, nikajifungia machozi yangu, Lakini ukweli hauwezi kufichwa. Nilikuwa binti mdogo niliyebeba tumbo la uhai, lakini pia mzigo wa lawama za jamii nzima. Hii ndiyo hadithi yangu ya ndoto zilizokatishwa, ya upendo uliogeuka kuwa mtego, na ya uamuzi mmoja uliobadilisha maisha yangu milele.
Kwa Mama Modi, ulikuwa mstari wa mbele kumnyanyapaa na kumsengenya Pendo badala ya kumsaidia. Hii ilimvunja moyo na kumfanya apoteze tumaini la kuwa na mama mlezi. Kwa sasa na kukabidhi jukumu la kuwa mentor mother kwake na kwa wadogo zake, kuhakikisha anapata sauti ya huruma na mshauri wa kweli. Tafadhali naomba utahadhari. Endapo utarudia kumtenga au kumdhalilisha, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako kwa kosa la kutekeleza jukumu la mlezi. Mwalimu Timo, ulitumia nafasi yako kama mwalimu kumdhulumu Pendo kimapenzi badala ya kumlinda. Hili ni kosa kubwa la kisheria na la maadili linalovunja heshima ya taaluma ya ualimu. Kwa sasa unatakiwa kushiriki katika programu maalum ya urekebishaji wa tabia na kutoa mchango wa kielimu kwa jamii kwa njia ya heshima na nidhamu. Endapo utarudia tabia za udhalilishaji au ukikaidi majukumu haya, utachukuliwa hatua kali chini ya sheria ya dhuluma za kijinsia. Daktari, tumia nafasi yako ya taaluma kumdhulumu Pendo badala ya kumlinda. Kosa hili ni kinyume cha maadili ya udaktari na ni jinai ya wazi. Kwa sasa unatakiwa kushiriki katika mpango wa urekebishaji wa kitaaluma na kisaikolojia, kuhakikisha watoto hawa wanapata elimu ya afya ya uzazi kwa heshima na uaminifu. Tahadhari: endapo utakaidi au kurudia kosa la udhalilishaji, serikali itakuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria ya makosa ya kijinsia na taratibu za maadili ya kitabibu. Kwa Godi, ulichanganya nafasi yako kama kaka na tamaa za kimapenzi, ukamdhulumu Pendo. Badala ya kuwa ngome ya ulinzi, ukawa chanzo cha majeraha. Ninakukabidhi jukumu jipya la kuwa mlinzi na kaka wa mfano kwa Beki na Charo. Lazima uthibitishe mabadiliko yako kupitia matendo ya heshima. Iwapo utarudia au utajaribu kuwadhalilisha tena, sheria itakuchukulia kama mkosaji wa haki za watoto na hatua kali zitachukuliwa mara moja. Mheshimiwa Chifu, wewe kama kiongozi uliitumia nafasi yako kumdhulumu Pendo kimapenzi badala ya kumlinda. Hili ni kosa kubwa zaidi kwa sababu ulitakiwa kuwa ngao yake ya mwisho. Kwa sasa ninakukabidhi jukumu la kuonyesha toba kwa vitendo, kuhakikisha jamii inakuwa mahali salama kwa wasichana na watoto wote. Tahadhari: endapo utashindwa au utarudia kosa hili, utachukuliwa hatua kali za kisheria kwa matumizi mabaya ya madaraka na kosa la dhuluma ya kijinsia. Wako kwa heshima, afisa wa ustawi wa jamii.